Ndio jina na ngoja Yesu alitaje sana ingia mbinguni.
The name which Jesus will mention when I'm going to heaven.
Geukie jirani yako mwambie na jina lako asikie jina litakalotajwa wakati unaingia mbinguni.
Turn to your neighbor and tell him your name. Amen.
Geukie msalimie.
Turn to your neighbor and greet him.
Mwambie Isaac Laizer anakusalimu kwa jina la Yesu.
Say, Isaac Liza is greeting you.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na praise?
How many of you are blessed by praise?
Hebu sema baraka juu ya praise kwa jina la Yesu.
Say blessings over praise.
Hebu kila praise ampe mwenzake high five. Mwambie leo umetubariki kabisa.
Leo umetubariki kabisa.
Na pia tunatoa shukrani nyingi kwa ajili ya mgeni wetu, ametupeleka vizuri mpaka nikasikia kupakwa mafuta kwa upya.
Amen.
Haleluya. Pe Yesu makofi kwa ajili ya Glory.
Amen. Clap for Jesus because of glory.
Haleluya. Glory na anashusha glory kweli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Glory brings glory.
Basi karibu Glory, jisikie vizuri, jisikie tunakupenda, uwe na amani, tuabudu pamoja, tumtukuze Mungu pamoja.
So you're welcome, Sister Glory. Feel loved, have peace. Let us worship God together.
Haleluya. Ndio tunaanza, lakini tunapenda kuweka msingi kabisa wa kiroho.
We are starting this ministry.
Najua nyakati hizi za mwisho makanisa yamekuwa kona kona.
These are the last times in many churches do not speak.
Na sio siku hizi tu, hata mwanzo tu wa dunia.
Even in the beginning of the world, people stopped working for God.
Watu wameacha kumtumikia Mungu. Wameacha njia ya kumwabudu Mungu.
They stopped following the path of God.
Wengine wameabudu miungu, wengine wanaabudu dini, wengine wanaabudu wakuu wao, wengine wachungaji wao, wengine wafalme wao, wengine mitume wao, wengine manabii wao.
Other worship God. Other people worship. Other people worship their leaders. Other people worship their pastors. Other worship kings. Other people worship apostles. Other people worship prophets.
Wameacha kumwabudu Mungu wa kweli.
They have stopped worshiping the God.
Lakini tunahangaika, tunasumbuka, tunajitahidi ili kwamba tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
But we are struggling very much so that we can worship God in truth and in spirit.
Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa duniani.
God, the God of truth, and Jesus Christ who was sent on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakazana kwa nguvu zetu zote tupate muda mzuri na Mungu, kwa sababu wengi wameacha kumwabudu Mungu.
We are struggling with all our power so that we can get good time with God, because many people have stopped worshiping God.
Mwambie jirani yako, lakini wewe umeitwa kumwabudu Mungu.
Tell your neighbor, but you, you are called to worship God.
Haleluya. Na kila anayeitwa kumwabudu Mungu inampasa amwabudu katika roho na kweli.
Amen. And anyone who is called to worship God, that person has to worship God in truth and in spirit.
Kwa ndio maana tunaachilia kabisa kwenye ibada yetu sauti zetu, mikono yetu, hali zetu za kawaida.
That's why we worship with our voices, with our hands, with all our body.
Tunatupa ule uumbaji tunaoangalia kwa mwili
The creation that we see with our eyes,
na kutazama uumbaji wa Mungu ndani yetu.
and we see the creation of God in our hearts.
Manake kujimimina mbele za Mungu, manake kusagika mbele za Mungu, kuto kutazama kushoto kuna nani au kulia kuna nani, amevaa nini au amesukaje, ana mtoto au hana, wa kiume au wa kike.
Oh, we have to come down before God. We have to come down before God. We don't look to the right or to the left. We don't look at what people dress or how they dress their hair, if they have kids or not, if it's a male or female.
Tukishazama tunazama kweli, tunajipoteza na tunachukua sura zetu mbele za Mungu.
We go into the spirit. We take our faces before God.
Na mambo ya rohoni yako hivi, unapofunika macho, macho yako ya ndani yanafunguka.
And the things of the spirit are like this. When you close your eyes, your spiritual eyes open.
Hata kama umetenda dhambi, ukifunika macho tu pap, ukianza kufikiri juu ya Mungu, ile dhambi inainuka mbele yako hivi.
Even if you sin, when you close your physical eyes and when you start thinking about God, that sin will come before you like this.
Kama umegombana na mtu, unaona yale maneno ya kugombana kwenu yanakuja.
If you quarrel with somebody, those words of the fight are coming before you.
Ujue umeshatoka kwenye ulimwengu wa mwili, uko kwenye ulimwengu wa roho.
Then you'll know that you're from the spirit, the physical world to the spiritual world.
Na 99% ya mambo yanayotokea duniani yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho.
And 99% of everything that happens on earth, they are made through the spiritual realm.
Ukiota kitu chochote chochote, kiwe kizuri au kiwe chema, kwenye ndoto ya kawaida, ujue katika ulimwengu wako wa roho ndio kitu kinachoendelea.
If you dream of anything, anything, may it be good or be it bad, in a normal dream, you should know that in your spiritual world, that is something that is going on.
Aidha yaliendelea kwenye ulimwengu wa mwili, ubongo wako ukarekodi, sasa unakuja kuzunguka kurudia, au walio katika ulimwengu wa roho ndio wanatenda, wanataka itokee kwenye ulimwengu wa mwili.
Maybe it continued in the physical world, then your brain recorded, and now it keeps passing in your brain. Or maybe the ones in the spiritual world are doing it, and they want it to happen in the physical world.
Kwa hiyo la kufanya kama mtu wa rohoni, ukishaota ndoto na kuamka kwenye hiyo usingizi, saa hiyo hiyo usifanye kitu chochote.
So what you should do as a spiritual person, after dreaming any kind of dream, and when you wake up from the dream, right in that moment, don't do anything.
Mwambie jirani yako, msikilize mchungaji kwa makini.
Tell your neighbor, listen to the pastor very carefully.
Ukishatoka tu kwenye usingizi pa, usifanye kitu chochote, hata kama umebanwa na mkojo au umebanwa na chochote.
After waking from your dream, don't do anything, even if you want to go to the toilet.
Wakati unainuka kitandani umebanwa, hivi mnaniangalia vizuri, usingizi umeondoka na huku umebanwa,
While you're standing from your bed, while you're pressed, can you see me well? When the sleep has gone, and this way you're pressed,
Kile ulichokiota anza kusema nayo saa hiyo hiyo.
Whatever you dreamt of, start speaking to it right after it.
Umeota unakula chakula, anza saa hiyo hiyo kuwaambia walioko katika ulimwengu wa roho, waliokuwa wanataka kukulisha, wao ndio wajilishe wenyewe.
If you dreamt that you are eating, start speaking at the moment. Start telling the ones in the spiritual world, the ones who are feeding you, they should feed themselves.
Isaya anasema maadui zangu watakula nyama zao wenyewe na kuinywa damu yao wenyewe.
Isaiah says, my enemies will eat their own flesh, and they will drink of their own blood.
Nisaidie kusema amen. Kwa saa hiyo ukishakata usingizi, anza kusema na huo ulimwengu, ninyi mnaonilisha chakula hiki, ninyi ndio mtakula wenyewe kwa jina la Yesu.
Help me say amen. So after coming from your sleep, start speaking to your spiritual world. Tell them that you who are feeding me this food, you are going to eat your own food in Jesus' name.
Kuleni nyama zenu kwa jina la Yesu.
Eat your own flesh in Jesus' name.
Kunyweni damu yenu kwa jina la Yesu.
Drink your own blood in Jesus' name.
Kama ni ajali, kama ni kifo, umeota labda mwili wako unaonekana kwenye jeneza, anza kusema na huo ulimwengu.
If it's an accident, if it is death, you've dreamed that your body is in a... You start speaking to that spiritual world.
Wakati unainuka umebanwa, unakimbia bafuni ukiongea, ninyi mnaokuja kwa njia ya umbwa, mnaokuja kwa njia ya paka, mnaokuja kwa njia ya maadui, kwa njia ya nyumbu, kwa njia ya tembo, kwa njia ya simba, ninawapiga.
When you're standing and you're pressed, you are running to the washroom while speaking. See that you are coming like a dog. You are coming like a cat. You're coming like an enemy. You're coming like an elephant. You're coming like a lion. I'm beating you.
Yesu ni simba wa Yuda, kwa jina la Yesu.
Jesus is the Lion of Judah, in Jesus' name.
Saa hiyo uko bafuni, unaendelea kuwapiga, unaendelea kukataa.
So for that time you're in the washroom, you keep beating them. You keep refusing them.
Kama walikuwa wanakulagai, kama walikuwa wanakudanganya, ni sura ya baba yako au amekuja kwa sura ya mama yako, ujue kama amekufa au hajafa.
If they were lying to you, if they were lying to you, it is the face of your father. Or maybe they came with the face of your mother. You don't know if it's dead or not.
Maadui wanavaa hiyo sura ili kukuharibu.
The enemies wear their faces so that it can destroy you.
Anza kupambana nayo. Hakikisha sio chini ya dakika 15.
So not less than 15 minutes.
Mpe hifadhi jirani yako, mwambie umemsikia mchungaji vizuri.
Give your neighbor a high five.
Mwambie umemsikia mchungaji vizuri.
Ask them, did you hear the pastor very well?
Si chini ya dakika ngapi?
Not under 15 minutes.
15. Unapambana na ulimwengu wa roho.
You need to fight with the spiritual realm.
Kwa sababu sadaka uliyotoa hapa inaenda direct mbele za Mungu pamoja na mahitaji yako, na inashuka saa hiyo hiyo.
Because the offering that you gave today, it is going before God together with your needs. And it will come down at the same moment.
Yaani wakati unaweka hivi kwenye kikapu
While you're putting your offering to the basket, whatever you want, you are going to come with it.
kile unachotaka, saa hiyo hiyo unatoka nayo. Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nilikuwa nataka hela wajemee.
I also wanted money.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile unaingiza kutoa sadaka hivi, wakati unaachia mkono wako unatoka na mahitaji yako.
So when you're giving the offering like this, when you're leaving it to the basket, your hand will come with your need.
Mungu akaji na deni.
God doesn't say with debt.
Lakini ili ijulikane au itokee katika ulimwengu wa mwili, inabidi upambane.
But so that it can be known or it can happen in the physical world, you need to struggle.
Maana wale ndio wanapiga peto.
Because the demons are the ones who take your blessings.
Wanapiga peto hivi ili usiende nayo, ili isitokee katika ulimwengu wa roho, wa mwili, ili watu wasione.
They take your blessings so that you cannot go with them. So that it cannot happen in the spiritual world or the physical world. So that people cannot see.
Ulikuwa unataka mke, wakati unaweka tu sadaka hivi unatoka na mke wako.
You wanted a wife. So when you're putting your offering like this, you go out with your wife.
Lakini ili tumuone kwa haya macho, ili umlete mbele ya mchungaji, ili atokee mbele za watu, ni lazima upambane.
But so that we can see your wife with his eyes, so that you can bring her to the pastor, so that she can be revealed in front of people. You need to fight.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Maana watapiga peto kabla hajatokea.
Because they are going to take your blessings before they happen.
Sasa hao katika ulimwengu wa roho inabidi upambane nao.
So those people in the spiritual realm, you need to fight with them.
Nisaidie kusema amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Pia jambo la pili, tulikuwa na semina yetu au siku yetu nzuri tu ya vijana ya Valentine.
So the second thing, we had a youth Valentine program.
Ilikuwa siku ya baraka kabisa.
It was a blessing.
Wangapi walikuwepo?
How many of you were there?
Ilikuwaje?
How was it?
Hallelujah.
Amen.
Nataka tufanye siku nyingine tena.
Do you want us to do it again?
Wamama mpo?
Women, are you there?
Ambia wamama siku yenu inakuja, siku yenu inakuja.
Women, your day is coming.
Hallelujah. Na unajua hapa kanisani sisi hatuna wazee.
Amen. And you know, in church, we don't have men.
Wangapi wana miaka 50 hapa?
How many of you have 50 years and above?
Tuko wawili tu. Si unaona hata 50 sio mzee bado.
Only two of us. You know, even 50 years is not yet an old person.
Unafikiri mimi ni mzee? Wewe unaweza ukaenda kile hivi kama mimi.
Do you think I'm an old man?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mzee ni yule ambaye anatembea na mkongojo, hawezi tena kufanya chochote.
An old man is the one who walks with a stick and can't do anything anymore.
Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu nyingi, tena mmemshinda shetani.
I've written for you, youth, because you're full of power and you have overcome the devil.
Hallelujah. Kwa hiyo nina nguvu ya kutosha na nimemshinda shetani.
Hallelujah. So I have enough strength and I've overcome the devil.
Kwa hiyo mimi sio mzee.
So I am not an old man.
Hallelujah.
Amen.
Labda unaweza ukaniita mzee kwa sababu ya huduma.
Maybe you can call me an old man because of the ministry.
Maana wachungaji wanaitwa kibiblia wazee.
Because pastors are called elders.
Hallelujah.
Amen.
Wanaohudumu katika nyumba ya Mungu.
The one who serve in the house of God.
Lakini kiukweli Hapa ndani Yerusalemu hatuna mzee.
But surely, Here in Jerusalem, we don't have an old man.
Geukie jirani yako umuulize una miaka mingapi?
Ask your neighbor, how old are you?
Mwambie umeitwa ukiwa mbichi.
You are called when you're very young.
Mwambie Yesu anakutamani kama nini?
Jesus wants you.
Mwambie wewe ni mtamu.
You are sweet.
Yesu anakutamani kama nini?
Jesus wants you.
Atumie sura yako, atumie kazi yako, atumie biashara yako, atumie pesa zako, atumie nguvu zako kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
He wants to use your face. He wants to use your work. He wants to use your business. He wants to use your money. He wants to use your power for the kingdom of God.
Piga kelele, mwambie wewe ni kijana.
Tell only say, you are youth.
Hebu mwambie simama ghafla na ukae ghafla.
Tell your neighbor, stand up very fast and sit very fast.
Haleluya. Si unaona hata wa miaka 50 na kitu bado anasimama na kukaa ghafla.
Amen. You see, even the 1 in 50 years can stand and sit quickly.
Mwambie wewe ni mzee.
Tell him you're not an old man.
Mwambie sikia injili. Injili umepewa uipeleke kama wembe.
You are given the gospel so that you can preach it.
Mwambie wewe ni farasi wa mfalme, farasi anayembeba mfalme. Mgeukie mwambie wewe ni farasi anayembeba mfalme.
You are the donkey that carries the king. Tell your neighbor.
The horse can carry a king.
You are a horse that carries the king.
Hallelujah.
Amen.
I'm on a horse who carry the king.
Mimi ni farasi ninayembeba mfalme.
Hallelujah. I'm carrying the king around the Maasai people.
Hallelujah. Ninambeba
I'm carrying the king around the Dar es Salaam region.
mfalme kwa Masaini.
Hallelujah.
Ninambeba mfalme hapa Dar es Salaam.
Around the Maasai, around the Chaga, around the Meru, around the nani.
Kwa Masaini, kwa Wachaga, kwa Wameru.
Si wewe ni kabila gani? Mchaga. Hebu sema she.
Shie.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni watu wa kaskazini yangu, nasikia raha kabisa.
Amen.
Mpaka nasikia huku cheche zinapita mpaka kwenye miguu. Unajua ni nini? Kama tunavyojua kutafuta shilingi Masawe, ndivyo tunavyotafuta Yesu.
As how we know how to look for money, that's how we look for Jesus.
Pe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Kama Masai tulivyokuwa majasiri, ndivyo tulivyo majasiri wa Injili.
Hallelujah. As how Masai people are very, amen.
Nisaidie kusema amen. Hata siku naenda siku 7 kufunga na kuomba milima ya kule Ngorongoro, wanyama ni tele.
Even when I went to pray and fast in the mountains of Ngorongoro, there were a lot of wild animals, but I got told something.
Lakini nilimwambia Mungu kitu kimoja, kama siogopi kusimama mbele ya simba wakati naenda kimila kuua simba kimila,
I told God, if I'm not afraid of a lion, because I used to go and fight a lion, so that the culture can be happy,
ili nifurahishe mila, watu wangu wa mila wajue mimi ni loingoni giant.
so that my tribal people can be that I am a giant.
Unajua Masai ukiua simba unakata mkuki, mkia unaweka kwenye mkuki.
You know, when a Masai kills a lion, you cut off the tail and put it in your arrow.
Unatembea kijiji kizima wanakuimbia nyimbo wanaume wako wenzako wote.
You walk through the whole village, and every man will sing for you.
Na kila boma ukiingia kigelegele cha akina mama wote unawatangulia.
And every house that you enter, women will applaud.
Kila boma ukiingia lazima upewe ng'ombe au mbuzi.
Any house that you get in, you'll be given a cow or sheep.
Natoka kwenye unaingia nyingine, wakusanya mbuzi kijiji kizima.
So you'll collect sheep from the whole, and they're all going to sing that Isaac is a giant.
Na wote lazima waimbe Isaac ni shujaa wa mama. Kama nilikuwa nafanya hivyo kupendezesha mila, je, kupendezesha shujaa aliyeshinda mauti na kifo?
So if I was doing that to make my culture proud,
Kwa hiyo nikakaa mlimani nikisikia upepo unavuma kama mnyama anakuja, nafunika macho.
so I stayed in the mountain and saw strong winds, so I closed my eyes.
Namwambia njoo na uje, niko hapa.
Then I was telling the wind, you just come, I'm here.
Lakini kimwili saa nyingine kinapanda.
But in the physical world, I usually fear.
Naanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pale mlimani.
Then I start saying, in Jesus' name, in Jesus' name, over the mountain.
Baadaye nakusanya mawe kidogo, rundo naweka hapa kidogo, ili nikifungua macho nikisikia akinguruma, kwa sababu simba hawezi kukufikia asiponguruma.
Later on, I take some few stones so that when I open my eyes, because the lion won't come near you without roaring.
Ndio maana Petro akasema anazunguka kama simba akitafuta wa kumeza.
That's why Peter says,
Lazima azunguke, apige kelele, akutishe.
he's moving around like a lion looking for someone to swallow. So a lion has to roar so that you can be worried.
Kwa sababu ukimwangalia hivi hawezi kuja.
Because if you can look at the lion, he won't come.
Hata tembo.
Even the elephant.
Wewe simama hivi aje mpaka hapa, lazima apige break arudi.
You just stand and open your eyes like this. He will come near you and will go back.
Na ukubwa wote. Simba anakuja mpaka hapa anatifua vumbi.
A lion comes over this, over.
Bum, anageuka nyuma hivi anakutifulia vumbi.
He just takes out the sand.
Lakini ukiwa jasiri ukikaa hivi lazima arudi.
But if you're this strong, he will go back.
Lakini ukikosea ugeuke, akikutisha ukigeuka anakukalia hapa.
But if you turn your back, if he makes you worried and you turn your back, that's how the devil is.
Ndivyo alivyo shetani. Kama umeokoka, songa mbele.
If you're saved, go forward.
Mbele jirani yako, songa mbele.
Tell your neighbor, move forward.
Muangalie shetani kwa macho yote mawili.
Look at the devil with your two eyes.
Mwambie kurudi nyuma sirudi.
Tell him that I'm not going to backslide.
Hata shida iwe shida, hata ugonjwa uwe ugonjwa, hata maadui wawe maadui, hata mume ageuke vipi, hata mke ageuke vipi, hata magonjwa yainuke vipi.
Even when I have problems, even when I have diseases, even when my enemies become enemies, even when my husband turns, even if my wife turns, even if diseases rise.
Kazi ya macho, utaona anageuka, anaondoka, anakuacha.
In you.
Unabaki strong kumtukuza Mungu wa majeshi.
You remain strong, praising the living God.
Wangapi wako pamoja nami?
How many of you are together with me?
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo wewe ni shujaa.
So you are a warrior.
Mwambie jirani yako wewe ni shujaa.
Tell your neighbor you are a warrior.
Kwa ile semina ilikuwa ya baraka mpaka nimesikia furaha kabisa.
So that seminar was a blessing.
Basi vipindi vingine vinakuja.
And so other programs are going to come.
Na leo nataka nikutie moyo kwa maneno machache.
And I want to give you hope with few words.
Wewe ambaye ni shujaa, ni kijana, ni mtu wa Mungu.
You who is a warrior, a person of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ambaye ni mtu wa Mungu, ni kijana.
You who is a servant of God, are you?
Nataka nipitie mambo fulani machache ndio tuombe Mungu.
I want to tell you a few things so that you can pray.
Kama kijana, kama shujaa, kama mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, mtu aliyeokoka, sikia neno hili.
As a youth, as a warrior, as a person of God, as a servant of God, a person who is born again, listen to this word.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9.
The book of Psalms 119, verse 9.
Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lake. Jinsi gani wewe, jinsi gani kijana ataisafisha njia yake? Jinsi gani shujaa ataisafisha njia yake? Jinsi gani mtu aliyeokoka ataisafisha njia yake? Jinsi gani utaimarika? Jinsi gani utashinda maadui? Jinsi gani utashinda ulimwengu?
How are you going to conquer the world?
Jinsi gani utashinda ugonjwa?
How are you going to conquer diseases?
Jinsi gani utashinda umaskini?
How are you going to conquer poverty?
Jinsi gani utashinda ufukara?
How are you going to conquer poverty?
Ni kwa kutii
It's by obeying,
ukilifuata neno lake.
while following the word of God.
Hiyo tu. Wangapi wana Biblia hapa ndani?
Only that. How many of you have Bible in you?
Inua mkono juu.
Raise your hand.
Wangapi wana Biblia ya simu?
How many have four Bible in the phone?
Biblia ya simu, inua hiyo simu yako juu.
Raise your phone like this.
Wangapi hawana Biblia kabisa?
How many of you have no Bibles at all?
Inua mkono juu. Huna kabisa Biblia, huna ya simu wala ya kawaida.
Raise your hand. You don't have it in the phone.
Sasa nataka nikupe siri.
So I want to give you a secret.
Hakunaga ajira yeyote unaenda kuajiriwa bila job description.
There is no any job that you'll be given without a job description.
Hata kama hujaandikiwa, lakini yule bosi unaenda kuongea naye lazima atakuambia utafanya kazi hii na hii na nitakulipa mshahara huu kila mwezi au kila wiki au kila siku.
Even if it's not written for you, but your boss is going to tell you that you're going to do this and this, and I'm going to pay you this amount every month or every week or every day.
Sasa hapa duniani tumezaliwa kwa mpango huu.
So here on earth, we are born with the Bible.
Wanadamu wote duniani,
All the human beings on earth.
hata kama ni mchawi anayekula watu, hata dini yoyote, hata upagani unaowaona wapagani,
Even if it's a witch doctor who eats people, any other people who don't have denomination,
ni kwa mpango wa Biblia.
it is through the plan of the Bible.
Sasa kuishi kwao na kufa kwao iko humu ndani.
So their life and their death is in the Bible.
Laana yao na baraka zao ziko humu ndani.
Their curses and their blessings are in the Bible.
Sasa wewe umeokoka, utajuaje job description yako?
So you who are saved, how are you not going to know the job description?
Utajuaje ahadi zako?
How are you going to know the promises?
Haya, umeokoka sasa na unataka kwenda mbinguni, utajuaje njia wakati ramani iko humu ndani?
Okay, you're born again and you need to go to heaven. How are you going to know the way while the full map is in the Bible?
Nisaidie kusema amen. Mgeukie jirani yako mwambie, utajuaje njia bila ramani?
Turn to your neighbor and tell you, how are you going to know the way without a map?
Na ube kifupi tu, lakini nataka unijibu.
I'm preaching very small, but please answer me.
Utajuaje njia bila ramani?
How can you know the way without a map?
Sasa wewe ni shujaa,
So you're a warrior.
silaha yako iko wapi?
Where is your weapon?
Muulize jirani yako, wewe ni shujaa, silaha yako iko wapi?
Ask your neighbor, you're a warrior. Where is your weapon?
Hii ni silaha.
This is a weapon.
Hivi unataka gari duniani?
Do you want a car or not?
Muulize jirani yako, unataka gari mama?
Ask your neighbor, do you want a car?
Hivi unataka kiwanja chako kabisa?
Do you want your own piece of land?
Uonekane ni mrembo, umenunua kiwanja, umejenga na una usafiri wako.
So that they can see that you're a beautiful woman, you have a car and you have your land.
Unatoka hapo ndani unakuja kanisani na usafiri wako.
You're coming to church with your own car.
Nakwambia ukifikia hiyo kiwango, kila kijana atatamani akuoe.
I'm telling you, when you get to that level, every man will want to marry you.
Hutaomba mwanaume wa kukuoa.
You won't pray for a man to marry you.
Watakuwa wananyang'anyana, wanasema mimi naenda kwa dada fulani.
They'll be fighting to get you.
Nikushuhudie kidogo.
Should I tell you a testimony?
Wakati tunaomba tukiwa na Dosoito kama watumishi wa Mungu, mimi nilikuwa sitaki kuoa.
While we were praying at Nadosoito as servants of God, I didn't want to marry.
Lakini huyu binti mnayemuona hapa alikuwa kati ya mabinti mashujaa.
But this beautiful lady you can see was among the strong ladies.
Muangalie binti aliyo karibu na wewe.
Look at a lady who is close to you.
Mwambie, wewe ni shujaa kweli, hauna hata Biblia.
Tell your neighbor, are you a strong lady?
Share.
Are you a warrior? You don't even have a Bible.
Kweli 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 ni binti shujaa, hauna hata Biblia.
Are you a strong lady?
Hii.
You Don't even have a Bible.
Wakati una smartphone,
While you have a smartphone.
wakati una kitenge cha ghali kuliko Biblia.
While you have a cloth which is valued.
Sasa siku moja nikaona maono kwenye maombi.
So one day I saw a vision in prayer.
Mimi nakataa kuoa kabisa, lakini najisikia ni shujaa wa hatari.
I never wanted to marry. I was feeling as if I'm a very big warrior.
Naenda kwa wazee wakubwa na washuhudia na watikisa hivi ili waokoke.
I was going to big men, I was testifying to them so that they can be born again.
Siku moja akanoa mkuki akataka kunirarua.
One day he took an arrow and wanted to kill me.
Mungu akanisaidia mkuki, maana nilikuwa nasema piga afu nafunika macho.
So I was saying,
Unajua wokovu wa zamani, alo, sio wokovu wa sasa wa legelege.
the salvation of those days are not of these days.
Mwambie kijana high aliogopa, mwambie sio wokovu wa sasa wa vijana legelege.
Tell you, the salvation of those years is not for this year.
Yaani unaokoka paa kwenye kiatu. Haleluya. Kwa hiyo naingia kwa mzee mkali kuliko wazee wote wa Kimasai.
Amen. So I go to the elders who were very strict.
Alafu ananoa mkuki anataka kunirushia, nafunika macho.
They were taking an arrow and wanted to throw it to me.
Nina imani akipiga huo mkuki haipenyi.
Closed my eyes, and I believed that when they throw the arrow to me, it won't pass.
Lakini Mungu aliona uchanga wa wokovu wangu.
But God saw.
Kwa mkuki ukaachiliwa ukapita hapa.
So the arrow was thrown to me, and then it went to the wall.
Ikararua ukuta. Wokovu wa juu kabisa.
It was a very high salvation.
Wakati ninasema Mungu sitaki kuoa, nataka nihubiri Injili.
While I was saying, God, I don't want to marry, I want to preach the gospel.
Maana mimi ni lori iliyojaa mzigo.
Because I'm a lorry which is full of things.
Hasa nikioa mwanamke anakuwa tela na watoto wanakuwa mzigo juu ya tela.
If I take a woman, it's going to be a trailer, and the kids are going to be a load on the trailer.
Kwa hiyo sitaki tela na mzigo wake.
So I don't need to marry.
Mpaka niende na mzigo wangu mpaka nimalize safari.
I just need to go with my own load.
Ndio nikaona picha ya mrembo mmoja.
So I got a picture of one lady.
Bwana akaniambia huwezi kufikisha hiyo injili bila huyu.
And God told me, you're not going to preach well without a woman.
Maana mawazo yako anafikiri tela kule nyuma
Because your thoughts are thinking that the trailer
kibinadamu ni lori ndio inavuta tela.
in the physical world, it's that a lorry pulls a trailer.
Lakini kwangu mimi tela ndio inasukuma lori.
But to God, a trailer pushes the lorry.
Kwa hiyo ukikosa hiyo tela hautafikisha huo mzigo.
So if you don't have the trailer, you're not going to bring the load.
Nikafungua macho nikasema shie. Saa hiyo ndio picha ya huyu mrembo anapita mbele yangu.
So I opened my eyes, and that's when the lady's picture came to my face.
Na sketi nyekundu na blouse nyeupe.
She had a red skirt and a white shirt.
Akaja na karai yenye Coca-Cola mbili.
So she came with Coca-Cola, and she opened for two pastors.
Akatuwekea tukiwa wachungaji wawili, akafungua. Mwaka mzima later,
The whole year after,
wakati tunafunga tena mkutano, siku 7 ya mkutano mwingine wa mwaka mwingine, mrembo alikuwa chuoni anasoma chuo cha wachungaji.
while we were closing a 7-day seminar, so the lady was in a Bible college.
Ana vitabu ameleta anawagawanyia wachungaji.
She brought many books.
Katuma ujumbe, mwambieni yule mchungaji wa kule Masaini apitie kwetu achukue vitabu vyake.
And then she said, tell that pastor from the Masailand, may he come and take books.
Kwa hiyo nikamwambia mchungaji rafiki yangu, twende tupitie kwa mrembo fulani kule mjini, tuchukue vitabu tuende zetu tupeleke huko.
So I told a pastor who is a friend that let us pass to this lady's home and take books.
Na nimeandika kwenye diary yale maono.
And I wrote in my diary those visions.
Na huyu mchungaji anamjua.
And this pastor knows her.
Na amesahau kwamba mwaka jana tulikuwa tumeandika yale maono.
And he forgot that we wrote those prayers last year.
Tulipotoka kuingia kwake, katokea mrembo na sketi nyekundu, ana blouse nyeupe.
So when we got to her house, that lady came with a red skirt, with a white blouse, and she started asking us, which soda do you want?
Akatuuliza mnakunywa soda gani? Mimi nikainama nimenyamaza.
Then I bowed my head.
Mchungaji akasema tunakunywaga Coca-Cola.
Then the pastor said, we usually drink Coca-Cola.
Kakimbia dukani kaleta na karai ya nyeupe ya silver.
So she went to the shop and took the soda.
Ile anafungua zile Coca-Cola mbili.
When she was opening those two Coca-Cola,
Ndio ile mfano ikaja.
that vision came.
Nikamwambia yule mchungaji, unakumbuka mwaka jana tuliona nini?
Then I told the pastor, you remember last year what we prayed for?
Nikatoa diary nikamsomea.
So I took off my diary and read for him.
Machozi yakaanza kumwagika.
Then he started crying.
Nikamuuliza Mungu, itakuwaje haya?
Then I asked God, how is it going to be?
Maana mimi ni mchungaji wa Masaini na huyu ni mrembo shujaa wa mjini.
Because I'm a pastor of the Masailand. And this is a beautiful woman from town.
Ana kila kitu kwenye nyumba yake.
She has everything in her house.
Ana vitanda, ana makochi, ana kabati, ana kila kitu anachotakiwa kwa nayo mtoto wa kike.
She has beds, she has couches, she has wardrobes, she has everything which a woman needs to have.
Hiyo value nilikuwa naona na wachungaji wote wanaona.
That value.
Hata wakiwekwa wachungaji wote wa pale Arusha wapige kura kwamba Isaac utamuoa huyu, hakuna angenipa kura moja.
I was seeing it and every pastor was seeing. Nobody could give me a vote that I could marry this lady.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hata kura moja hakuna angenipa.
I couldn't get even one vote because I don't have a belly.
Maana sina kitambi, sina hela, sina kanisa mjini.
I don't have money. I don't have a church in town.
Ni kijana tu wa mtaani anaenda kuhubiri kule Masaini.
I'm just a street boy who preaches in the Masailand.
Lakini value, hiyo heshima iliwafanya wachungaji wachangiane wamfuate kule chuoni watake kumuoa.
But the value, that honor, made all the pastors to go to her university and they wanted to marry her.
Wanagombania, wanaenda kwa askofu. Wanaambia askofu, mimi nataka kumuoa huyu mrembo.
They all went to the apostle and told him that I want to marry this lady.
Askofu naye anakubali, wanaitwa ofisini.
So they were called in the office.
Analazimishwa huyu aolewe na huyo mchungaji.
And she was being forced to be married by the pastor.
Wakati Roho wa Mungu anasema kuna mtu kule Masaini ambaye hana viatu vizuri, anashonea masendeu raba yake, huyo nataka amuoe huyu.
But the Holy Spirit was saying, there is a certain man in the Masailand, he doesn't have shoes. I want that man to marry this lady.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wakagombana askofu na huyu, wachungaji wakagombania.
So they fought. The pastor and mama pastor. All the pastors were fighting for her because she had a high value.
Kisa ni value, heshima alionayo.
She had a high honor.
Akisuka avae miwani mpaka wakamuita mzungu wa Losiriani.
When she plaits her hair and wear her glasses,
Wapi heshima yako mtoto wa kike?
raise your honor, lady.
Pandisha value yako, pandisha thamani yako.
Raise your value. Raise your value.
Usikubali ya mtaani.
Don't accept evils for the street.
Wewe ni shujaa. Nisaidie kusema amen.
You are a warrior, say amen.
Pandisha heshima yako kama kijana wa Kristo.
Raise your value as a youth of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nunua Biblia, soma neno la Mungu.
Buy a Bible. Read the word of God.
Biblia imesema kwa jinsi gani kijana isafishe njia yake?
The Bible says, how will a youth clean his way?
Kwa kutii.
By obeying.
Manake hili neno amehubiri Steve, amehubiri AJ Plus, amehubiri Zakayo.
Because Steve preached this word. AJ Plus preached this word.
Wote wakasema wako tayari kutusaidia kupata Biblia.
Zakayo said this word. They all say that they are ready for you to get a Bible.
Na leo naweka msumari.
And today I'm putting a nail.
Hatutaki mwana Yerusalemu, afadhali hata uje tukuchangie mchango, lakini uje na Biblia.
We don't want a Jerusalem. You better come and we'll contribute for you. But please come with a Bible.
Tembea na hata mtaani ukiwa umekumbatia hivi.
Walk with it on the street.
Sio kumbatia tu smartphone alafu wakuone umenunua smartphone.
Have it like this. Don't just have your Bible.
This is a special smartphone. Hallelujah.
Amen.
Ambapo ndani yake imehifadhiwa siri ya ufalme wa Mungu.
Inside the Bible is full of secrets of the kingdom of God.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Kama ni kijana wa Mungu, safisha njia yako kwa kutii.
If you're a youth of God, cleanse your way by obeying.
Tii neno hili ninalokuambia na wewe utabarikiwa.
Obey this word and you will be blessed.
Zaburi 37:25.
Psalms 37 verse 25.
Zaburi 37:25.
Psalms 37:25.
Nalikuwa kijana na mimi sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
I was a youth and now I'm an old man. But I've never seen a righteous person or his kids to ask for food.
Daudi ndiye anasema hivyo. Wajemeni, wajemeni, niwaambie kweli. Kanisa la Mungu, niwaambie ukweli.
Should I tell you the truth?
Hakunaga mtakatifu duniani
There's no anybody who is righteous.
kuanzia utoto wake mpaka afe
That since when he was a kid until when he died, any righteous person who is left alone.
ambaye ameachwa. Sijawahi kuona. Alikuja ndugu mmoja kati ya wafadhili wakubwa wa shirika la World Vision International.
One of the sponsors of World Vision International came.
Wakaja kule Masaini.
They came to Masailand.
Wachungaji walinichagua kuwa katibu.
Pastors chose me to be the secretary.
Na wakati huo kizungu kilikuwa kimepanda kidogo.
And by that time, I was speaking a very good English.
Akasimama mwanaume ambaye mfadhili wa kwanza wa hilo shirika.
So the first sponsor of that, and now he's old man, he stood before us and said to the servants of God, since when this
Na sasa amezeeka. Akasimama mbele yetu. Akasema, sikieni watumishi wa Mungu. Toka mwanzo wa shirika hili kuanza, nachangia tu 40,000 dola za Marekani kila mwaka toka imeanza.
organization started, I usually give $40,000 since when it started.
Akasema, lakini kila nikipiga mahesabu mwisho wa mwaka
But in every year,
naangalia pesa zilizoingia bila kuifanyia kazi kwenye akaunti yangu ni mara 10 kila mwaka.
when I calculate the money which comes in my account, it is 10 times every year.
Akasema hakuna aliyechangia katika Mungu
He said there is nobody who contributed for the things of God and be left alone.
hata akaachwa. Ilinitia moyo sana.
It gives me hope.
Na ukienda Masaini saa hii Longido nzima kule, ukiuliza kati ya wachungaji waliojitolea kubeba yatima, kubeba wajane, kubeba watu maskini, kuhubiri injili katika mazingira magumu na matunda yakaonekana, tulikuwa katikati yao.
And if you go to Masai land, if you ask for the pastor who gave themselves to carry orphans, to carry widows, to carry the poor people, to preach the gospel in the hard times, and the fruits are seen, I was among them.
Haleluya. Na tukaona hakuna kuachwa.
Hallelujah. And we saw that there is no leaving behind.
Wewe tu ndio unalegea.
You are the only one who is staying behind.
Afadhali hata ule deni ununue Biblia uhangaike kulipa kidogo kidogo kuliko kula deni ununue kitenge.
You better have a debt and buy the Bible and start paying small, small, more than taking a debt for buying a clothes.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand me?
Basi mueleze jirani yako, mwambie nenda kakope hela nunua Biblia kuliko ukope hela ununue simu.
So tell your neighbor, go and take a debt and buy a Bible instead of taking a debt and buying a phone.
Wangapi wamechukua simu za mkopo hizi za kulipa kidogo kidogo?
How many of you have taken phones of debt?
Wanaogopa kuinua mkono. Sikusodoi mwana wa Mungu. Ni sawa tu ukifanya hivyo, lakini ni vizuri ungefanya hivyo kwa Biblia kuliko hiyo. Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna kuachwa kamwe.
There is no leaving you behind.
Mwambie jirani yako hakuna kuachwa kamwe, wala uzao wako kuomba chakula.
Tell your neighbor, you're not going to be left behind. And your generation is not going to ask for food.
Maana humu ndani kumejaa aina zote za utajiri.
Because inside the Bible is full of every riches.
Hallelujah.
Amen.
Hebu fungua tena Mhubiri 4:13. Kitabu cha Mhubiri 4:13. Sikia neno hili. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, heri kijana mdogo mwenye hekima
Heri kijana mdogo mwenye hekima
kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hawezi tena kamwe kupokea maonyo.
kuliko mfalme mzee mpumbavu.
Yanayotoka madhabahuni ni maonyo.
What comes from the altar?
Haleluya.
Amen.
Na yule ambaye anapokea kwa moyo mkunjufu amebarikiwa.
The one who receives it with a good heart is blessed.
Wewe umeitwa kumtumikia Mungu na neema hii imeshuka juu yako.
You're called to serve God, and this grace is over you.
Naomba usichezee.
Please don't play with it.
Ambie jirani yako usichezee hiyo neema.
Tell your neighbor, don't play with that grace.
Mwambie inuka kama shujaa.
Tell your neighbor, stand like a warrior.
Simama kwa ujasiri.
Stand.
Mtumikie Mungu kwa wakati.
Says God heard the voice of the youth.
Mungu akasikie sauti yako ya maombi yako leo kwa jina la Yesu.
May God hear the voice of your prayers today in Jesus' name.
Nasema hivi, Mungu asikie sauti yako leo.
May God hear your voice today.
Sijasikia amen yako. Nasema hivi, sauti ya maombi yako Mungu asikie leo.
May God hear the voice of your prayer.
Mungu asikie maombi ya ujana wako.
May God hear the prayers of your youth.
Mungu asikie haja ya moyo wako.
May God listen to the needs of your heart.
Mungu asikie sauti ya kulalamika kwako.
May God listen to the voice of your.
Mungu akakujibu leo katika jina la Yesu.
May God answer you today in Jesus' name.
Kama alivyomsikia Hajiri, ndivyo atakavyokusikia katika jina la Yesu.
As the way he had Hagar, in the same way he will listen to you in Jesus' name.
Kama alivyosikia sauti ya Ishmael wakiwa jangwani na mama yake, na wewe ukiwa katika jangwa hili la Tanzania, jangwa la Dar es Salaam lenye shida ya kupata hela, sauti yako ikasikike madhabahuni pa Mungu.
As he listened to Ishmael when she was in the desert with his mother. And when you're in the desert of Tanzania, the desert of Tanzania, may your voice be heard to the May God hear your voice.
Mungu akasikie sauti yako, Mungu akapokee maombi yako, Mungu akakujibu na haja ya moyo wako Mungu akaijibu.
May God listen to your prayer. May God answer you. May God give you the needs of your heart.
Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Na mimi nataka nikwambie usiogope, maana Mungu amesikia sauti yako huko uliko.
I want to tell you today, don't be afraid, because God has heard your voice.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Sauti ya kulalamika kwako iko kwenye masikio ya Mungu hapa tulipo.
The voice of your pain is in the ears of God wherever you are.
Sauti ya maombi ya mahitaji yako Mungu amekwisha isikia katika jina la Yesu, na majibu yake yanakuja mara.
The voice of the prayers of your needs, God has heard them all in Jesus' name. And the answers are coming.
Sikia malaika alivyomwambia Hajiri, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Listen to what the angel told Hagar. Come take your child in your arms, for I will make of him a great nation.
Haleluya! Malaika akuinue mkono wako siku hii ya leo hapa Yerusalemu, akakufanye taifa kubwa, akakufanye mkuu katikati ya watu wako, akakupe heshima katikati ya familia yenu, akakupe heshima kuingia na kutoka kwako, akakufanye binti juu ya mabinti wenzako, akakufanye kijana wa heshima juu ya vijana wote katika maisha yako, akakupe hela ambayo hajawahi kupewa mwanaume yeyote akiwa na umri wako.
May the angels lift your arms in Jesus' name. May he make you a big nation. May he make you a leader in between your people. May he honor you in your family. May he give you honor as you come and go. May he make you a big lady. May he make you a good youth among all the youth. May he give you the money that wasn't given to any man.
Sijasikia Bwana akakuheshimisha katika kijiji chenu.
I haven't heard you. May God respect you in your own village.
Sijasikia Bwana akupe haja ya moyo wako kama alivyompa Ishmaeli na Hajiri.
I can't hear you. May God give you the needs of your heart. Like he gave to Ishmael and Hagar.
Bwana akutokee uso kwa uso siku hii ya leo, akutokee na uso wa malaika, sauti yake ukaisikie, maneno yake ukayasikie katika jina la Yesu.
May God come face to May God come to you in the face of an angel. May you hear the voice of him. May you hear his voice in Jesus' name.
Inuka uambie watu wawili, Bwana amesikia sauti yako, amesikia sauti yako.
Stand up and tell to three people. God has heard your voice. God has heard your voice.
Inuka uambie watu wawili, Bwana amesikia maombi yako, anakujibu.
Stand up and tell to three people. God has heard your prayers.
Inuka uambie watu wawili, Bwana amepokea mahitaji yako, Bwana anakujibu, Bwana anakutazama, amesikia sauti yako, amesikia maombi yako, amesikia maombi yako, amesikia maombi yako, amesikia sauti yako, anasikia kilio chako, anasikia haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
God is going to answer you. Receive your need. God is going to answer you. God is looking at you. God has heard your voice. God has heard your prayers. God has heard your prayers. God has heard your prayers. God has heard your voice. God has heard your voice. God has heard your need. In Jesus' name.
Simama, inua mikono yako miwili juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, sauti yangu isikie kama ulivyosikia sauti ya Hajiri.
Stand up and raise your hand. Say, Father, in the name of Jesus. Listen to my voice. As you heard to the voice of Hagar, listen to my voice.
Sikia na sauti yangu, sikia na mahitaji yangu nayo yanena mbele zako.
Listen to my need. I'm speaking them before you.
Baba, ukanipokee, Baba, ukanijibu kama ulivyomjibu Hajiri wakati wa ujana wake akiwa amezaa mtoto mmoja, na kama ulivyomsikia Ishmael kwenye kilio cha kiu akiwa jangwani, nisikie na mimi
Father, may you receive me. Father, may you answer me. As you answered Hagar in his youth, when he had one child, and as you heard Ishmael in the cry of thirst when he was in the desert, please